Iko fiti.
Yes, kwa wale ambao mnanitazama kwa majina naitwa Geoffrey Mosiria, katibu mkuu wa ushirikisho na huduma kwa wananchi gatuzi la Nairobi. Hapa mahali nipo ni Buruburu Police Station, outside the police station. And I promise you, James Opande lazima tutamshika. James Opande ambaye alirecord huyu msichana akimforce, akimtoa nguo, akijaribu kumfunua kwenye sehemu yake ya press, atoe matiti amulike, akijaribu kuinua nguo, msichana akafika, ila aliishiwa nguvu. Ataelezea what happened. Ameishiwa nguvu, akaenda akamtoa nguo, akamuinua, akarekod. Tumeshika watu wawili wako Buruburu Police Station. One of them is a lady ambaye alikuwa anataka tuwa negotiate na huyu asiripoti kwa polisi. Another one is a gentleman ambaye alitumwa na James Opande mahali amejificha, akuja negotiate, wakubaliane wamlipe pesa, asiongee. Nataka kuomba wananchi wa Nairobi ambao mnajua mahali huyu James Opande yuko, mtusaidie kumshika. Tunaendelea kumtafuta, maafisa wa polisi wanaendelea kumtafuta. Tumefika kwenye airport, naomba muweze kurekodi. Tumefika kwenye airport ya JKIA, tumeripoti. I thank the immigration officers, wamesema watatusaidia huyo jamaa hata travel, hata akienda East Africa yote. Kwa hivyo mahali amejificha James Opande, kuja Buruburu Police Station. Nasikia wale tumeshika wawili wameanza kupigia kiongozi mmoja ambaye pia alitoa statement akicondemn kwamba akuje kuwatoa, ambaye ni wakili. Kuna kiongozi ambaye ni MP ambaye ni wakili, wameanza kumpigia. Wewe kiongozi na kujua. These are your bloggers. One of them is your blogger. Huwa anakublogia. One of them is your blogger. Huwa anakublogia. Anakaa hapa hapa pale ni Utawala ni Embakasi East. Please tell your blogger to face the law. Tell your blogger to stay away. We need justice for this girl. Hebu eleza what happened na ueleze kwa sauti. This girl is only 23 years old. 22 years old, turning 23. I got to know her through the social media and I asked myself, should I condemn what happened or stand with her? I realized I have two daughters. And all of you are watching, you have sisters, you have brothers, you have mothers. Huyu msichana si eti alikuwa ameenda kutega. Walijuana na huyu mwanaume for the last one year. Wamekuwa akizungumza kwenye internet na James Opande, wamekuwa akipigiana simu, wamekuwa akizungumziana mpaka wakakubaliana akikuja wataonana. Na alimpromise atamuoa amsaidie kwa sababu ako na mtoto mdogo. Huyo msichana alipata mtoto mdogo ambaye ni mtoto wa miaka 4. Ni aibu iliyoje mtoto wake akuje kuona hiyo video kwenye mtandao, wazazi wake wanaona, ndugu zake wanaona, dada yao anakuwa humiliated. I took it up as a leader. Nobody came out to speak for her. I said I must speak for her. There are many girls who are undergoing the same, who are being humiliated, who are being frustrated. They are facing the same shame, and nobody has come out to speak on their behalf. I decided I will stand with this girl. James Opande, mahali huko jisalimishe kabla ukujiwe na polisi. Tutakufuata mpaka US. I will follow you to the US. We go to the US embassy kama umetoroka, but we know you are still hiding in the country. Wale ambao walikuwa nakutetea tumechukua simu zao, tumepata wanasema James is in safe custody. So mahali wamejificha. Hebu jieleze dada, nini lilifanyika? Eh, ongea.
So ilikuwa on a Monday morning.
Karibia Brayo.
This person texted me. He called me akaniuliza mahali niko, nikamwambia Maporoko. He asked me if naweza.
Nataka uelezee mlijuana na huyu mtu kutoka wapi mpaka mahali ilifikia akakutext.
Okay, so huyu mtu tumejuana naye for a whole year. Tumekuwa tukicommunicate naye for a whole year. He had made a lot of promises. Hajai kuja Kenya, so this is the first time amekuja tukapatana naye tena. So that day alikuja on January and I met him on January 5th on Monday morning. He sent me the location, akaniambia niende mahali yako. I went and see. I went, sorry. I went to him. He paid for the Uber. Akaniambia, "Just enter there and take whatever drink you want. I'll come and sort." I went inside. It was a group of six people plus his friend, one of his male friend. Tukakunywa pombe.
Ikaisha, nikampigia nikamwambia alipe bill, akasema chukua ingine ukunywe. Tukachukua ingine. Akakuja akalipa bill na akanunua chakula. Akasema tuhame the club you are. We went to a small club, it was like a local club. He had something in his hand. He has this white powder. Akaniita mara ya kwanza, akaniambia take this, itapunguza pombe, sugar levels yani.
Pombe.
Akaniambia you have to sniff it. It was just alikuwa ameweka hivi kiasi. I snuffed it. Nikakuwa dizzy. Akaniambia enda ukae chini. Nikasimama juu singeweza hata kutembea. So that is where the guy told me if we can have
Just mention.
sex with two men. So he wanted, yes, him, his friend and I.
Wewe na two men.
Nikasema no. I can only do it with one, and that's why he only akaanza kunirecord, akinitoa nguo, akinisukuma, nashindwa kusimama nikijiekelea hivi, ameninua nguo nyuma, amenitoa all over, ameninua, it was alini embarrass, alini body shame. I feel traumatized right now. I'm sorry to all Kenyans. I did a mistake. I was intoxicated so much. Sikuwa najielewa. And that guy really took advantage of the situation. What if I said yes to the threesome? Tungeenda huko still na angerecord still na he would still post it. Why would he record me in such a manner akiniinua nguo? I'm sorry to all Kenyans. I'm sorry to my family. And I'm sorry to myself too. I have to find a way to forgive myself and come back again. This is something that you'll never see once again on the social media. I'm sorry, my fellow Kenyans. Yeah. So that's it.
So, huyo jamaa ile kurekodi alikuwa anakusukuma, ulikuwa unajielewa?
No. Nilikuwa hadi naanguka ndo nikajiegemea kwa meza ndo akaniinua nguo.
So, huyo jamaa msichana anasema alimpatia kitu nyeupe ambayo sijui ni nini, akamwambia ati akisniff itapunguza pombe akuwe sober. Alafu wakati alisniff akasikia kizunguzungu, ndio maana alikuwa akitembea anajiongelesha mpaka akaenda kaanguka, ni kama anaangukia meza anashikilia. Juu hakuwa anajielewa, jamaa akakuja akamuinua nguo, tukaona uchi wake, na pia akamuinua kutoka hapa mbele. Huyo James Openda alimuintoxicate and we are looking for him. Anybody who knows his way about, if you are a father, if you have a daughter, please don't protect him. Kama unajua mahali yupo, tusaidie tuweze kumpata. Wale wawili ambao walikuwa wanatafuta huyu waende kumuongelesha, tumewachukua tusaidie kuwapata. Wako Buruburu Police Station. Na nataka kushukuru maafisa wa polisi wa Buruburu Police Station. Wamefanya kitu ambacho sikuwa na expect. Tumefika wakaona uchungu ya huyu mtoto alikuwa analia. Actually tumemcomfort, tukamwambia she's not the one who recorded. She's not the one who posted. The man who posted, the guy who posted knew why he had to do it. Na nimeona conversation zao kwa simu wakisema kwamba Mosiria ameona na hii, kwa sababu aliweka apology ati Mosiria ameona na hii. They were communicating, wanajaribu kutafuta njia ya kumaliza huyu msichana asipige ripoti. Na anataka kuomba wananchi, please, this is a girl, she's only 22 years old, turning 23. She lives in Mwihoko. Alilipiwa Uber na mwanaume ambaye walijuana naye kwa miaka, wamekuwa wakijuana naye kwa muda, akampromise, akamuinvite akuje Donholm. So msichana si wa Donholm ati anatega Donholm. Wengine nimeona kwa mtandao wanasema ati huyu hapana, wanamuita majina mbamba ati huyu ni malaya, huyu ni wa kutega, huyu anauza. Ndio anasema hapana. She's a young girl, a Gen Z is 22 years old. She didn't know what she was doing. She was only looking for meeting a man ambaye wamekuwa wakiongea na yeye waka fall in love akiwa US, wakakubaliana wakipatana hatamuoa. Ama nadanganya?
It's true.
Najua kuna watu wameingia hapo, nataka waelezee vizuri, ujieleze. Explain to Kenyans. Let Kenyans hear you out and ufanye apology yako. Just say it.
No one wants to shame themselves. Hakuna mtu anapenda shame. Ningekuwa nataka kufanya ningeanza kitambo sana. Na ningekuwa nataka kujiaibisha ningefanya mwenyewe.
This is someone I trusted so much. This is someone I've been communicating to. Sikuwa na expect he will do such a thing to me. Leave alone me being intoxicated or not, that wasn't really right. And I really deserve justice for that. I really deserve justice. Kenyans, please. Naomba mnisaidie kupata James. Naomba mnisaidie kupata James, nipate justice. He did me bad. I cannot walk.
Do you have Does your kid no access to the internet?
No, for now he doesn't. Nilibidi nimemtoa shule kwanza because the embarrassment was so much. I had to leave to the coast.
Kwenda kujificha.
Yes. Na ndo niende, my friend alikuja kunitoa kwa nyumba when I tried to commit suicide.
Unataka kufanya nini hiyo ndio?
Nilikuwa too traumatized. All this, it's really hard. It's really hard on me. It's really hard on me. And I'm sorry, Kenyans. I'm sorry to everyone who has seen this video. I'm sorry to anyone who has felt so disrespected by my actions. Kuna wale wanachukulia in a positive way na kuna wale wanachukulia in a negative way. Haikuwa makosa yangu kama haikuwa kupenda kwangu. Naomba tu mnisamehe. James, naomba ujitokeze. Stop sending your people to call me and tell me that you want to apologize and you want to pay me money. Stop sending your people to tell me to say it was all about content, because we both know it wasn't about content. This is something we've been talking. This is something that has been going on. Yeah.
So ni mtu mmekuwa na chat, mmekuwa mkiongea
Yes, I have all the screenshots and the conversations.
zenu na yeye.
Yes. Yes.
Na namba yake ya US.
Yes, I also have his Kenyan number. Yes.
Baadaye simu yako iko wapi? Ni confirm hiyo. Nataka tu confirm kwamba ni mtu amekuwa akiongea na yeye. Acha afungue hiyo simu ya James.
Here. It's blocked.
Amekublock?
No, it's me that blocked.
Mbona uliblock? Yes, wache ndiye ajiongelee. Anyway, naona ndio hii conversation. Hii ni conversation. Hii ni conversation refu ina scroll. Ndio hii conversation yao nimeona. And msichana amemuuliza message, amemwambia sasa amemuuliza mbona alipost hii video, mbona ulirekodi ukapost, you are so inhuman. Sasa jamaa akamwambia but you came nini si nini, akianza kumwambia yeye ni girlfriend. Naona vitu yote iko hapa. Naomba wale ambao mnaweza kusaidia, kama mtaona huyo James mahali, msaidie huyo msichana apate justice. Mconfirm ni mtu ana converse na yeye. Let's get justice for this young girl. She's suffering, she's traumatized, she's going through a lot, she's going through the pain. Ametrend kwa mtandao yote, kuna wale wamemtusi, but ni vizuri mmesikia other side of the story. Jamaa alimnunulia pombe akamlewesha, akampatia boda ambayo ilikuwa nyeupe, akamwambia sniff, ati ndio pombe ipungue kwa mwili. Baada ya kusniff ikamharibia maisha, ikamfikisha mahali yupo kwa sasa. Ni hayo tu, na familia yao iko huko, kuna ndugu zake. Hebu njoo wale mmekuja kutoka Masailand. Huyu ni msichana, wengine walikuwa wanasema ati huyo ni Mkikuyu, Wakikuyu wamezoea hivyo. Huyu ni msichana wa Kimasai, ni msichana wa Kimasai, na wale wametoka nyumbani ndugu zake ndio hao. Hebu ongea Kimasai, unajua Kimasai? Hebu ongea Kimasai ndio watu wajue.
Enda supa pookin.
Eh?
Enda supa.
Eh. Anyway.
Tusaidie.
So tuko hapa tumeandamana na Geoffrey Mosiria, tumekuja kuona kama tutasaidia dada yetu. Huyu ni msichana wetu tumetoka Kajiado East. Huyu ni one of my people from Kajiado County. Mimi ni youth leader Kajiado County. So tumekuja tu kumsaidia kupata haki yake. She says hakuwa I think that's enough light. Alikuwa amesema the video was recorded against her consent na ikatumwa kwa mtandao against her consent, na tumejaribu kufuatilia apate usaidizi na apate haki yake, because it doesn't matter whether you went to the club on whichever method you are dressed, at least it was not necessary for him to record and share her nudes. So tunataka asaidiwe. Mimi naitwa Elian Martinez, mimi ni kiongozi wa vijana Kajiado County.
Na so far tumepata hiyo the two people wenye walikuwa wanamtext kumwambia kuja mahali tukulipe hii story ishe. Uzuri tukaendanisha naye na tumepata hao jamaa. They are here. Tuko hapa by the way.
Mmoja wa wale ambao wako hapo ndani mwenye alinipigia simu anaitwa Nyarikisi.
Tuko hapa inaitwa aje?
Blogger anaitwa Nyarikisi na mwingine anaitwa nani?
Don.
Don. Mwingine anaitwa Don. Don nani?
I just know.
Unamjua, ni rafiki ya huyo rafiki.
So tunataka huyu mtoto asaidiwe.
So huyu ni ndugu zake ambao wametoka nyumbani. Huyo msichana alirekodiwa akijaribu kuvuliwa nguo, anajaribu kumtoa nguo cha nguvu, akimrekodi, anamuinua na alimfanyia injustice.
Inaisha.
Naomba wale mnatizama muweze kutusaidia. James Opande, wale tumeshika wamesema ati amesafiri, lakini tunajua ako Kenya amejificha. Mahali amejificha ajitokeze James. James, come out. Leo hii ni huyu mwanadada. Wakati niliona video yake ameexposiwa kwenye mtandao, nilisimama nikajiuliza, mimi ni mzazi, niko na watoto wasichana wawili. Kesho nione msichana wangu ameanikwa kwenye mtandao na mwanaume akijaribu kumforce, anamuinua nguo, anamuinua kwa matiti, anamuinua mpaka anamtoa nguo, anaanika uchi wake. Ni uchungu sana, ni uchungu sana mzazi ujionee mtoto wako kwenye mtandao. Hata babake amini, babake ako na uchungu, babake ako na uchungu sana. Mamake mwenyewe anapelekewa video huko ushago, anashindwa ni nini huko Masai land. Leo hii nimejionea kwamba we have to stand with a girl child. Wameteseka sana, na sio huyu tu, wengi wanarekodiwa. Kuna mwanadada alinitumia video, foreigner amemchukua akimwambia anataka akae boyfriend, akamrekodi akaweka kwenye mtandao. Wale kina dada mnapitia hizi shida, msinyamaze. Nitafute mimi, nitawasaidia kutafuta hao watapeli au criminals. Na nashukuru maafisa wa polisi wa Buruburu Police Station. Nimeenda pale, wame move with speed, wametafuta wale criminal wenye walikuwa wanaita huyu wampe pesa, wenye wametumwa na James Opande, na hao ndio tunataka tusaidie tupate huyo James Opande. Mmoja ni huyo blogger anaitwa nani? Huyo msichana amekwambia anaitwa aje kwa majina yake kamili?
Olivia.
Olivia. Na mimi namjua kama Nyarikisi. Na kuna mwingine hapo ndani, ndugu fulani hapo anaitwa Don.
Don.
So hao ndio walikuwa wametumwa wa negotiate, walikuwa wamefika 50K wa negotiate, ndio James wakamdanganya ameshikwa ako airport. Tukaenda airport tukapiga ripoti, tukapeana details, tukaenda immigration, tuka request watusaidie. So we shall be going back again tomorrow. And for today I'm appealing to Kenyans who are watching. Kenyans who are watching tonight, help us get James Opande. Wazazi wa James Opande, mkewe James Opande, tafadhali ambia mumeo ajitokeze. Mwambie atoke mahali amejificha, ajitokeze, akuje Buruburu Police Station, aandikishe statement na nitahakikisha kwamba amepelekwa kotini. Wameanza kutafuta watu, wameanza kutafuta viongozi, wameanza kupiga simu wakisema wao wanajuana na viongozi, wameanza kuingia wakipiga simu kadhaa wakijuana juana sijui na viongozi wakubwa wakubwa katika nchi hii. Wacha hao viongozi wakuja tuambie ikiwa ni mtoto wake alianikwa hivyo kwenye mtandao, wangekuja wasimame na hizo au criminals. We must protect girl child, and not only girl child, hata boy child. We must protect each and every person from such kind of an harassment. And I'm calling upon Kenyans, please, if you know where this criminal is hiding, the criminal by the name James.